Assalam alaikum guys, leo nataka to learn about hii kamuti. Hii muti sijui na Kizungu, sijui na Kiswahili, lakini ninaijua kwa lugha mbili, Kikamba na Kikuyu. Hii inaitwa Mwema Nzou ama na Kikuyu inaitwa Kahega. Na hii muti ni muti moja powerful sana, lakini watu wengi ni kama sijui kama wanajua aka kasiri. Nilikuwa naona babu yangu, nilikuwa naona mawakili wakikuja kwa babu yangu ndio waweze kushinda kesi. Kwa hivyo hii ni dawa moja sana conqueror. Kama kuna mtu amekuwekelea kesi na unajua vizuri sana umeekelewa, sawa? Unajua kuna mtu anakudhulumu pale kazini, anakuendea kichini chini. Unaona? Hii wakati wa mama walikuwa wanazaa, unajua sisi kwa Wakamba kuna hawa wachawi wachawi, akitaka kukufunga usizae, anakujanga wakati unazalishwa na mkunga, anakuja na leso ama amejifunga kitambaa kwa kichwa, alafu anaikundika, anaifunga kifungo. My friend, hautazaa, huyo mtoto hatatoka na mtakufa pamoja. Ama akuja kufunga kabla ile nzou, uterus inaitwa na Kikamba nzou, na ndio hii mti ikaitwa Mwema Nzou. Na meaning ya hii mti ni nzou ni elephant, mwema ni iwezi. Kwa hivyo ukitafsiri na Kiswahili hii mti inaitwa mulema ndovu. Unaona, ndovu haiwezi, hata ukifungie ndovu kwa hii mti haiwezi ng'oa, ng'ombe haiwezi ng'oa. Hii hata wanaume 20 50 hawawezi wakaivuta wakaing'oa. Ndio mjue Mwenyezi Mungu ni wa maajabu. Sasa hii kwa mfano kama mtu amekudhulumu, amekuwekelea, kuna mtu wenyu amefungwa na unajua kabisa vizuri hakufanya hatia, hakufanya makosa, anadhulumiwa. Utachukua hii muti uende uoge nayo, hizi matawi uende uoge nazo, ukinuia Mwenyezi Mungu. Kama vile hii Mwema Nzou, hata ndovu haiwezi. Na wale watu pale kwa kesi, siku ya kusikiza kesi, hawataniweza kwa sababu Mwenyezi Mungu mimi ninajua sijaiba, mimi ninaekelewa, mimi ninadhulumiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakusimamia. Hii ni dawa Mwenyezi Mungu alitupatia tutumie kwa manufaa yake. Bora tu Mwenyezi Mungu umuombe. Hii maua yake nilifundisha watu namna ya kutengeneza mafuta ya mvuto, ya bahati, ya visirani, ya aina yoyote. Kwa hivyo hii mafuta yake, kama we pale kazini kuna wafanyikazi wanakuendea kichini chini kwa bosi wako ndio uvutwe kazi, utachukua hii mafuta yake uitengeneze na zaitun venye niliwafundisha, na ujipakange pale kazini. Ukiingia, wakati unaitengeneza, uambie Mwenyezi Mungu, kama vile Mwenyezi Mungu wewe ndio uliumba hii mumea ya Mwema Nzou, hakuna mtu ataniweza pale kazini kuniendea kichini chini nivutwe kazi, nimepata kazi kihalali, Mwenyezi Mungu umenitunukia ile nafasi ya kazi, alafu mtu akuje aniendee kichini chini juu ya mauchawi zake. Mwenyezi Mungu pale mimi ninakuwa kama Mwema Nzou, hakuna mtu ataniweza. Utie nia na uamini, hakuna kitu inashinda Mwenyezi Mungu. Sawa. Kama kuna mtu amekuibia, mtu anataka kukuibia, chukua hiyo mafuta yake, chukua hiyo shanga kwa biashara yako nayo. Kama unahofia kuibiwa, ambia Mwenyezi Mungu, kama vile Mwema Nzou, hakuna mtu ana ndovu haiwezi Mwema Nzou, wanaume 20 hawawezi, 50 hawawezi hii Mwema Nzou. Naye mwizi atakuja hapa akichukua kitu yangu hataweza kuibeba, kwa sababu hii ni haki yangu na hii ni riziki yangu Mwenyezi Mungu ninaitafuta kwa jasho. Hakuna mwizi ataingia hapa mimi kuniangaisha ama kunidhulumu. Hii wakati tulikuwa tunaenda shule, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anatujalia kwa sababu tulikuwa watoto na labda kulikuwa na sababu yenye imefanya uchelewe pale shule. Kwa sababu tulikuwa watoto na watoto wanakuanga malaika, tulikuwa tunachuna hizi maua ama kamuti, tunaenda shule tumechelewa. My friend, mwalimu atakutandika, utaingia kwa darasa ukae na wewe umechelewa. Lakini pale ni Mwenyezi Mungu tu alikuwa anatujalia. Kwa hivyo kama unajua unataka pia kwenda kudanganya, ujue hautafaulu, kwa sababu hii mimea ya Mwenyezi Mungu inatii Mwenyezi Mungu, inaabudu Mwenyezi Mungu. Sio kama sisi na wewe wenye tunafanya madhambi. Hapana, hii ni miti ambayo inamtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama unataka kwenda kudhulumu watu na hii dawa, itawezekana, dawa yenyewe ndio itakudhulumu. Kwa hivyo umake sure wewe uko sawa kwa upande wako, ndio Mwenyezi Mungu asimame na wewe, kwa sababu hapa Mungu ndio anafanya kazi. Sasa kama Kama kuna mtu anataka kukunyang'anya haki yako, mtu anataka kukunyang'anya mme wako mwenye alikuja akakutongoza, akakupenda, akakulipia mahari. Mtu ameenda kwa mganga, kwa wachawi, atukuje akutoe kwa ndoa yako. My friend, ambia Mwenyezi Mungu kama vile Mwema Nzou ilishinda ndovu. Mimi hapa kwangu, kwa mme wangu halali Mwenyezi Mungu uliyenipatia, eh? Hakuna mwanamke atanitoa hapa kwa mume wangu, hapa sitoki. Kifo tu ndio itanitoa, ama nipatiwe talaka na mume wangu kwa sababu ya kisheria ndio nitatoka, lakini sikuja.
Kwa hivyo tutumie mimea ya Mwenyezi Mungu, tujikinge, tuombe Mwenyezi Mungu kupitia hii neema ya Mwenyezi Mungu. Na wakati unataka kwenda kuchuna hizi vitu, umake sure umeenda jua likizama ama asubuhi wakati hata iko na maji maji. Si mnajua ile maji maji ya usiku, ndio uchune hii dawa. Na umake sure hauna janaba, umake sure wewe sio msherati, umake sure uko msafi. Kama ni mwanamke usikuwe na hedhi, ukuwe msafi, na ujue haujafanya zinaa. Sawa, wewe ni msafi kabisa. Na kama wewe si msafi, tafuta mtu holy, mtu msafi mwenye kama ni mtu mwenye afanyi umalaya, aendi na waume za watu, ama mtu mwenye ana period, vitu kama hizo. Juu hii mimea ni mitakatifu na ipendi uchafu, kwa sababu hii mimea inamtii Mwenyezi Mungu. Sawa? Hapo ndio itafanya kazi. Kwa hivyo wewe ni kuamini na kuomba Mwenyezi Mungu. Kuna mengi tungeshare, lakini kwa leo tukomee hapa.
Leo wacha.
Iko na manufaa mengi sana. Kwa hivyo watu wenye watanipata kwa live, nikiwa live waniulize kuhusu Mwema Nzou, nitawaambia faida nyingi zaidi ya hii, ama unipate kwa nini nitakwambia. Na kama huja subscribe, subscribe na like video mengi ya.